Kwamba kwa nini shule za Kiislamu hazifanyi vizuri na matokeo sio mazuri. Unajua siku zote mwanadamu huwa hajui thamani ya kile alichonacho mpaka kinapomtoka. Huu ni msemo wangu wa kwanza, maoni yangu ya kwanza. Mwanadamu huwa hajui thamani ya kile alichonacho mpaka kitakapokuwa kimemtoka. Kwa hiyo mimi naamini shule za Kiislamu zinafanya vizuri na huo ndio uwezo wao, kwa sababu mtu anaweza akaenda juu lakini akawa sio mtu wa juu na hana sifa ya juu, kwa sababu sio kila aliyoko juu anafaa kuwa juu. Kwa hiyo mimi naamini hivyo walivyofanya ndio uwezo wao, na hapo ndipo Mwenyezi Mungu alichopanga, isipokuwa ni mimi na wewe na Muislamu mwingine tusiwe na mzunguko wa maneno tena. Kila mmoja anachoweza atoe mchango katika hizi shule kuhakikisha hao ambao wanaotakiwa kuwezesha hawa watoto waweze kufanya vizuri, tuwaangalie vizuri, tuwalee vizuri, tuangalie alama zao na maisha yao, halafu tuangalie. Tusilaumu kabla ya maanake tusiseme mgonjwa huyu mgonjwa analalamika tu kila siku anaumwa. Hapana, inawezekana ni kweli anaumwa. Kwa hiyo tusimame na wale watu ambao wanawasaidia hawa watoto, tusimame nao kiikhlas kutoka moyoni, sawa, na tuweke kwanza kila kitu mbele, na Mwenyezi Mungu atatusaidia. Allah anasema katika Qur'an, wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu. Kwa hiyo nia ziwe safi na Mwenyezi Mungu insha Allah hata. Lakini bado ninasisitiza tu kwamba hawa ambao tunawaona kwamba hawafai, huenda ndio sababu ya watoto hawafanyi vizuri. Je, mimi na wewe na mwingineo tumeshasimama na hawa walimu kuangalia life yao, kuishi kwao? Uhai ni wa Mwenyezi Mungu, lakini wanavyoishi, wanaishi kwa raha na amani. Halafu tuangalie, kwa sababu hawa wanaonekana wanafanya vizuri na watoto wanakwenda juu. Ukienda ukiwauliza kuna kitu wanachofanyiwa. Mimi na wewe Muislamu, hawa tumewafanyia nini? Tusilaumu sana, kila mmoja afanye kwa nafsi yake.